Kuwaiga wanyama, timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama.
Kwa tafsiri, unayeingia kwa mara ya kwanza kwenye ndoa ama uliyeko kwenye ndoa, ukiwa ndani ya imani ya kweli ya Mungu, basi kazi yako ni kuwaongoza wanyama hawa, ni kuwasimamia ili wasiparuane, ili wasiumizane, ili wasioneane. Wanadamu wa sasa wamegeuka fisi, wamegeuka simba, wamegeuka wanyama, wanaumizana, wanaoneana bila huruma, hakuna wa kuwapangilia. Wanazini ovyo na kufundishana mitindo mbalimbali ya wanyama wanavyozini, mala mitindo ya mbwa, mala mitindo ya chula, mala mitindo ya mende. Na akili zimegeuka, zimekuwa kama akili za mende, akili za fisi, akili za mbuzi.
Wamekuwa na roho ya nyoka na roho ya simba, wala hapana Adamu wa kuamua.
Adamu ilime uitunze bustani, Eva msaidie Adamu.
Na Eva, oh Adamu,
Adamu ilime uitunze bustani, Eva msaidie Adamu.
na Eva, timiza, timiza, timiza.
Timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama.
Adamu timiza we, timiza Eva, timiza Eva.
Timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama.
Wanadamu hawa ndiyo mimea, ndiyo mazao yanayotakiwa kutunzwa na hatimaye kuvunwa. Mungu amekuleta Adamu, wewe uvune ngano hizi. Mungu amekuleta Eva karibu na Adamu huyo, ili mumsaidie Mungu kazi ya kuvuna ngano hizi.
Adamu, irudie kazi yako. Eva, msaidie Adamu ile kazi mliyoumbwa kwayo. Sio haya mafundisho ya kitchen party, mafundisho ya send off na haya ya semina za ndoa zinazowaondoa wanadamu kwenye fokasi ya Mungu ya milele ambayo aliwaumba kwayo.
Adamu ilime uitunze bustani, Eva msaidie Adamu.
Na Eva, oh Adamu we,
Adamu ilime uitunze bustani, Eva msaidie Adamu.
na Eva, ye timizeni, timizeni,
Timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama.
timizeni, ye timizeni, timizeni, musiwaige wanyama.
Timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama.
Adamu we, Adamu we, na Eva, ye Adamu we, Adamu we, na Eva we, oh timizeni, timizeni, msianze, oh timizeni,
Adamu ilime uitunze bustani, Eva msaidie Adamu. Adamu ilime uittunze bustani, Eva msaidie Adamu. Timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu, msianze kuwaiga wanyama. Timizeni
Kwenye mafundisho wanayoyaita ya ndoa, wanaacha wajibu wao, wanaacha kufundishana lengo la msingi la Mungu kumuumba Adamu na Eva.
Msianze kuwaiga wanyama, timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu. Msianze kuwaiga wanyama, timizeni wajibu wa kuumbwa kwenu. Msianze kuwaiga